Je, injili ile leo kuokoa mwanangu ndiyo hii ambayo leo unaisikia? Yesu anamtokea Petro, I mean Yohana. Anamwambia Yohana, kaliambie kanisa hili la Efeso, kaliambie nimeona uvumilivu wao, nimeona bidii yao. Wana bidii ya kutoa fungu la kumi, wana bidii ya kupanda mbegu, wana bidii ya kuja kanisani, wana bidii ya kufunga, wana bidii ya kuomba, wana bidii ya hiki, wana bidii ya kile, ya kunitumikia. Bidii naiona. Na tena wanawakemea waziwazi wachungaji na manabii wa uongo, tena hawawataki, na mafundisho yanayopotosha ya wale watu wengine wanayakataa waziwazi. Lakini nina neno. Anasema, mwanangu, kumbuka injili uliyosikia hata ukaiamini ukaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, kumbuka injili iliyowafanya watu wakaacha dhambi wakarudi wakaja makanisani. Mbona injili hii leo haihubiriwi tena? Mbona dhambi leo haikemewi makanisani? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasikiliza ibada kwenye makanisa tangu mwanzo mpaka mwisho, dhambi haitaji. Yaani mtu anasema tu mimi nilikuwa sina mtoto miaka 20, sio saizi nimefika nimepata mtoto. Hata haulizwi una mume, huyo mtoto umezaeje? Yaani si tukakuombea ukafanya ukahaba upate mtoto, ukafanya uzinzi upate mtoto. Lazima akija kwenye ushuhuda aje na mume wake, au akija aseme jamani, mimi ni mke wa Mabruki, lakini Mabruki yeye hajaokoka wala amini kwa habari za Yesu wangu. Lakini leo nimekuja kushuhudia hapa ya kwamba tulikaa na mume wangu miaka kadhaa na leo nimepata mtoto. Lakini mtu hatujui mtoto huyu amempateje, baba yake nani, ila ni ushuhuda tu kwamba aliombewa na mchungaji, alikuwa hana mtoto akapata mtoto. Huo ushuhuda unampa nini Mungu? Yaani Mungu ananufaika na nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kwenye kurejea kwenye upendo wa kwanza, ni lazima kukumbuka aina ya injili tuliyosikia wakati ule tunaokoka, aina ya mahubiri tulikuwa tunahubiriwa wakati ule. Hatukuhubiriwa kwa habari ya fedha. Sisemi fedha ni mbaya, kwa sababu hata mimi ninazihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninasema ile injili ambayo ni uwezo wa Mungu wenye kuleta wokovu, ni uwezo wa Mungu wenye kuleta uponyaji, ni uwezo wa Mungu wenye kuleta amani, ni uwezo wa Mungu wenye kuleta furaha, wenye kuleta tumaini. Wenye dhambi wanaona mzigo waliobebeshwa na ibilisi, wanakimbilia kwa Yesu kwa sababu ya injili ambayo Bwana aliiachilia. Na hiyo injili yenyewe habari yake ni habari njema, ni habari ya furaha, ni habari ya uponyaji, ni habari ya amani, ni habari ya nguvu na uwezo na mamlaka ya Mungu. Hiyo ndiyo injili ile ya kwanza iliyoonyesha upendo wa Mungu kwa mwanadamu, upendo ambao ulimfanya Mungu akafa pale Kalvari. Alipokufa pale Kalvari, akaachilia uponyaji, akaachilia wokovu, akaachilia baraka. Ule upendo na ile injili